Swahili sentence of the day. Hi all, welcome to today's Swahili session. In this video, we are going to present Swahili sentences that are designed, broken down and explained in a manner that will give learners tools to start or improve their skills in speaking Swahili right away. Each example will have 4 extended sentences to help you understand better. Karibuni sana. Number 1 of Swahili sentence of the day is kuamka, which means to wake up in English. And these are going to extended in 4 lines. The first one is mimi huamka. Mimi huamka. I wake up. I wake up. Mimi huamka mapema. Mimi huamka mapema. I wake up early. I wake up early. So as I read these sentences, when you see the word which has purple color, you can start try to translate if you are not a beginner. But if you are a beginner, you are learning Swahili and you are at the beginner level, these new words in purple is a way of adding vocabulary to the number of vocabularies that you have. Mimi huamka mapema asubuhi. Mimi huamka mapema asubuhi. I wake up early in the morning. I wake up early in the morning. Mimi huamka mapema asubuhi kila siku. Mimi huamka mapema asubuhi kila siku. Every day I wake up early in the morning. Or you can say I wake up early in the morning every day if you want to follow the structure of the above line in Swahili. So you can see the sentence we have started with 2 words, mimi huamka, and the last one has about five words in Swahili, and in English there are about 8. There are 8 words. Number 2, kushukuru is to thank someone. Ninakushukuru. Ninakushukuru. I thank you. I thank you. Ninakushukuru sana. Ninakushukuru sana. I thank you so much. I thank you so much. Ninakushukuru sana kila siku. Ninakushukuru sana kila siku. I thank you so much every day. I thank you so much every day. Ninakushukuru sana kila siku kwa wema wako. Ninakushukuru sana kila siku kwa wema wako. I thank you so much every day for your kindness. I thank you so much every day for your kindness. So if we repeat and you want to listen, you'll hear the way sentences are extended. Ninakushukuru. Ninakushukuru sana. Ninakushukuru sana kila siku. Ninakushukuru sana kila siku kwa wema wako. Number 3, kuoga. Kuoga is to shower or to take bath in English. Mimi hupenda kuoga. Mimi hupenda kuoga. I like showering. I like showering or I like taking bath. Mimi hupenda kuoga nje. Mimi hupenda kuoga nje. I like showering outside. I like showering outside. Mimi Hupenda kuoga nje kwa maji ya uvuguvugu. Mimi hupenda kuoga nje kwa maji ya uvuguvugu. I like showering outside with warm water. I like showering outside with warm water. Mimi hupenda kuoga nje kwa maji ya uvuguvugu na sabuni. Mimi hupenda kuoga nje kwa maji ya uvuguvugu na sabuni. I like showering outside with warm water and soap. I like showering outside with warm water and soap. One thing you will discover in each sentence, it's like they are complete. Even if it has three words, for example, the first one, mimi hupenda kuoga, it can end just there and you get the full meaning. Mimi hupenda kuoga nje, the same thing. You'll see that it is a complete sentence. Mimi hupenda kuoga, mimi hupenda kuoga nje, mimi hupenda kuoga nje kwa maji ya uvuguvugu. Mimi hupenda kuoga nje kwa maji ya uvuguvugu na sabuni. Number 4, kuomba. Kuomba is to beg. There's another meaning of kuomba, which is to pray. But here in this slide, we are using the word to beg. The verb to beg. Huyu ni omba omba. Huyu ni omba omba. This is a beggar. This is a beggar. Huyu ni omba omba, anaomba barabarani. Huyu ni omba omba, anaomba barabarani. This is a beggar, he begs on the road. This is a beggar, he begs on the road. Huyu ni omba omba, anaomba barabarani na madukani. Huyu ni omba omba, anaomba barabarani na madukani. This is a beggar. He begs on the road and in shops. This is a beggar. He begs on the road and in shops. Huyu ni ombaomba, anaomba barabarani na madukani mjini. Huyu ni ombaomba, anaomba barabarani na madukani mjini. This is a beggar. He begs on the road and in shops in town. This is a beggar. He begs on the road and in shops in town. Now I repeat the whole slide. Huyu ni ombaomba. Huyu ni ombaomba, anaomba barabarani. Huyu ni ombaomba, anaomba barabarani na madukani. Huyu ni ombaomba, anaomba barabarani na madukani mjini. Number 5. Kuwa tayari. To be ready. Uko tayari? Uko tayari? Are you ready? Are you ready? Uko tayari kuondoka? Uko tayari kuondoka? Are you ready to leave? Are you ready to leave? Uko tayari kuondoka leo? Uko tayari kuondoka leo? Are you ready to leave today? Are you ready to leave today? Uko tayari kuondoka leo na ukoo wako mzima? Uko tayari kuondoka leo na ukoo wako mzima? Are you ready to leave today with your whole clan? Are you ready to leave today with your whole clan? Kusafirisha. Kusafirisha is to transport in English. Tunasafirisha mizigo. Tunasafirisha mizigo. We transport cargo. We transport cargo. Tunasafirisha mizigo kwa meli. Tunasafirisha mizigo kwa meli. We transport cargo by ship.
We transport cargo by ship. Tunasafirisha mizigo kwa meli kutoka Ulaya. Tunasafirisha mizigo kwa meli kutoka Ulaya. We transport cargo by ship from Europe. We transport cargo by ship from Europe. Tunasafirisha mizigo kwa meli kutoka Ulaya kila mwezi. Tunasafirisha mizigo kwa meli kutoka Ulaya kila mwezi. We transport cargo by ship from Europe every month. So here we are seeing vocabularies as the sentence is extended. For example, in line number 1 we have mizigo, which means cargo. Number 2, kwa meli means by ship. Kutoka Ulaya, from Europe. Kila mwezi, every month. Tunasafirisha mizigo. Tunasafirisha mizigo kwa meli. Tunasafirisha mizigo kwa meli kutoka Ulaya. Tunasafirisha mizigo kwa meli kutoka Ulaya kila mwezi. Number 7, kula. To eat. Mnakula. Mnakula. Are you eating? Are you eating? Mnakula wadudu? Mnakula wadudu? Are you eating insects? Are you eating insects? Mnakula wadudu au mijusi? Mnakula wadudu au mijusi? Are you eating insects or lizards? Are you eating insects or lizards? Mnakula wadudu au mijusi, waliopikwa au wabichi? Mnakula wadudu au mijusi, waliopikwa au wabichi? Are you eating insects or lizards? Cooked or uncooked? Are you eating insects or lizards? Cooked or uncooked? Wadudu means insects. Mijusi is lizards. Waliopikwa cooked. Wabichi uncooked. Mnakula? Mnakula wadudu? Mnakula wadudu au mijusi? Mnakula wadudu au mijusi waliopikwa au wabichi? Number 8, kusalimia. To greet. Ninawasalimia. Ninawasalimia. I am greeting you. I am greeting you. Ninawasalimia kwa jina la Jamhuri. Ninawasalimia kwa jina la Jamhuri. I am greeting you in the name of the Republic. I am greeting you in the name of the Republic. Ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano. I am greeting you in the name of the Republic Union. I am greeting you in the name of the Republic Union. Ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. I am greeting you in the name of the Republic Union of Tanzania. I am greeting you in the name of the Republic Union of Tanzania. This is the official greeting for Tanzanians in official events. This is how leaders are greeting citizens or Tanzanians. Ninawasalimia, ninawasalimia kwa jina la Jamhuri, ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano. The full greeting is in the last line, which says ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Number 9, jaribio. Jaribio means test. Kuna jaribio. Kuna jaribio. There is a test. There is a test. Kuna jaribio kwa ajili yako. Kuna jaribio kwa ajili yako.
There is a test for you. There is a test for you. Kuna jaribio kwa ajili yako kupima ujuzi wako. Kuna jaribio kwa ajili yako kupima ujuzi wako. There is a test for you to test your skills. There is a test for you to test your skills. Kuna jaribio kwa ajili yako kupima ujuzi wako wa udereva. Kuna jaribio kwa ajili yako kupima ujuzi wako wa udereva. There is a test for you to test your skills of driving. There is a test for you to test your skills of driving. Kuna jaribio. Kuna jaribio kwa ajili yako. Kuna jaribio kwa ajili yako kupima ujuzi wako. Kuna jaribio kwa ajili yako kupima ujuzi wako wa udereva. Number 10. Kualika. Kualika means to invite. Niliwaalika. Niliwaalika. I invited them. I invited them. Niliwaalika lakini hawakutokea. Niliwaalika lakini hawakutokea. I invited them but they did not turn up. I invited them but they did not turn up. Niliwaalika lakini hawakutokea, sijui kwa nini. Niliwaalika lakini hawakutokea, sijui kwa nini. I invited them but they did not turn up. I don't know why. I invited them but they did not turn up. I don't know why. Niliwaalika lakini hawakutokea, sijui kwa nini. Sikufurahi. Niliwaalika lakini hawakutokea, sijui kwa nini. Sikufurahi. I invited them but they did not turn up. I don't know why. I was not happy. Lakini hawakutokea, but they did not turn up. Sijui kwa nini, I don't know why. Sikufurahi, I was not happy. Niliwaalika lakini hawakutokea. Niliwaalika lakini hawakutokea, sijui kwa nini. Niliwaalika lakini hawakutokea, sijui kwa nini, sikufurahi. Number 11, swali, a question. Swali means a question. Hili swali ni gumu. Hili swali ni gumu. This question is difficult. This question is difficult. Hili swali ni gumu kwangu. Hili swali ni gumu kwangu. This question is difficult to me. This question is difficult to me. Hili swali ni gumu kwangu. Siwezi kujibu sasa. Hili swali ni gumu kwangu. Siwezi kujibu sasa. This question is difficult to me. I can't answer now. This question is difficult to me. I can't answer now. Hili swali ni gumu kwangu. Siwezi kujibu sasa, labda baadaye. Hili swali ni gumu kwangu. Siwezi kujibu sasa, labda baadaye. This question is hard to me. I can't answer now. Maybe later. Ni gumu is difficult. Kwangu to me. Siwezi kujibu sasa. I can't answer now. Labda baadaye. Maybe later. Hili swali ni gumu. Hili swali ni gumu kwangu. Hili swali ni gumu kwangu, siwezi kujibu sasa. Hili swali ni gumu kwangu, siwezi kujibu sasa, labda baadaye. Kujisalimisha. Kujisalimisha is to surrender.
Waasi wamejisalimisha. Waasi wamejisalimisha. The rebels have surrendered. The rebels have surrendered. Waasi wamejisalimisha kwa majeshi. Waasi wamejisalimisha kwa majeshi. The rebels have surrendered to the forces. The rebels have surrendered to the forces. Waasi wamejisalimisha kwa majeshi ya kulinda amani. Waasi wamejisalimisha kwa majeshi ya kulinda amani. The rebels have surrendered to the peacekeeping forces. The rebels have surrendered to the peacekeeping forces. Waasi wamejisalimisha kwa majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa. Waasi wamejisalimisha kwa majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa. The rebels have surrendered to the peacekeeping forces of the United Nations. The rebels have surrendered to the peacekeeping forces of the United Nations. Wamejisalimisha, have surrendered, kwa majeshi, to the forces. Majeshi ya kulinda amani, the peacekeeping forces. Umoja wa Mataifa, United Nations. Waasi wamejisalimisha. Waasi wamejisalimisha kwa majeshi. Waasi wamejisalimisha kwa majeshi ya kulinda amani. Waasi wamejisalimisha kwa majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa. Je ikiwa. Je ikiwa means what if. Je tukizama baharini? Je tukizama baharini? What if we drown in the ocean? Or you can also say in the sea, because in Swahili bahari means ocean or sea. Je tukizama baharini utafanyaje kutuokoa? Je tukizama baharini utafanyaje kutuokoa? What if we drown in the ocean? How will you save us? What if we drown in the ocean? How will you save us? Je tukizama baharini utafanyaje kutuokoa haraka? Je tukizama baharini utafanyaje kutuokoa haraka? What if we drown in the ocean? How will you save us fast? Je tukizama baharini utafanyaje kutuokoa haraka tusife? Je tukizama baharini utafanyaje kutuokoa haraka tusife? If we drown in the ocean, how will you save us fast so we don't die? Baharini, in the ocean or in the sea. Utafanyaje kutuokoa? How will you save us? Haraka, fast. Tusife, so we don't die. Je tukizama baharini? Je tukizama baharini utafanyaje kutuokoa? Je tukizama baharini utafanyaje kutuokoa haraka? Je tukizama baharini utafanyaje kutuokoa haraka tusife? Number 14 of Swahili sentence of the day is je ungependa, would you like? Je ungependa kuhamia ughaibuni? Je ungependa kuhamia ughaibuni? Would you like to move abroad? Would you like to move abroad? Je ungependa kuhamia ughaibuni kuanza maisha mapya? Je ungependa kuhamia ughaibuni kuanza maisha mapya? Would you like to move to abroad to start new life? Would you like to move to abroad to start new life? Je ungependa kuhamia ughaibuni kuanza maisha mapya huko? Je ungependa kuhamia ughaibuni kuanza maisha mapya huko? Would you like to move to abroad to start new life there? Would you like to move to abroad to start new life there? Je ungependa kuhamia ughaibuni kuanza maisha mapya huko peke yako?
Je, ungependa kuhamia ughaibuni kuanza maisha mapya huko peke yako? Would you like to move abroad to start new life there alone? So new vocabularies here that we are learning are ughaibuni is abroad. Kuanza maisha mapya, to start new life. Huko is there. Peke yako is alone. Je, ungependa kuhamia ughaibuni? Je, ungependa kuhamia ughaibuni kuanza maisha mapya? Je, ungependa kuhamia ughaibuni kuanza maisha mapya huko? Je, ungependa kuhamia ughaibuni kuanza maisha mapya huko peke yako? Number 15. Imekuwaje? How come? Imekuwaje is how come in English. Imekuwaje uko hapa? Imekuwaje uko hapa? How come you are here? How come you are here? Imekuwaje uko hapa peke yako? Imekuwaje uko hapa peke yako? How come you are here alone? How come you are here alone? Imekuwaje uko hapa peke yako? Huogopi? Imekuwaje uko hapa peke yako? Huogopi? How come you are here alone? Aren't you afraid? How come you are here alone? Aren't you afraid? Imekuwaje uko hapa peke yako? Huogopi? Hapa si salama. Imekuwaje uko hapa peke yako? Huogopi? Hapa si salama. How come you are here alone? Aren't you afraid? It is not safe here. How come you are here alone? Aren't you afraid? It is not safe here. So here, new words that we can learn are uko hapa, you are here, peke yako, alone, huogopi, aren't you afraid? This because it is a question, but if there's no question mark in the word huogopi, the translation could be you are not afraid. But the question mark changes everything to be in a question form. Hapa si salama. It is not safe here. Imekuwaje uko hapa? Imekuwaje uko hapa peke yako? Imekuwaje uko hapa peke yako? Huogopi? Imekuwaje uko hapa peke yako? Huogopi? Hapa si salama. Number 16. Kwenda is to go. Unakwenda nje. Unakwenda nje. You are going out. You are going out, or you can say outside. Unakwenda nje ya nyumba. Unakwenda nje ya nyumba. You are going out of the house. You are going out of the house. Unakwenda nje ya nyumba ili uanze safari. Unakwenda nje ya nyumba ili uanze safari. You are going out of the house so as to start the journey. You are going out of the house so as to start the journey. Unakwenda nje ya nyumba ili uanze safari ndefu. Unakwenda nje ya nyumba ili uanze safari ndefu. You are going out of the house so as to start the long journey. Nje is out or outside. Ya nyumba, of the house. Ili uanze safari, so as to start the journey. Safari ndefu is a long journey. Unakwenda nje. Unakwenda nje ya nyumba. Unakwenda nje ya nyumba ili uanze safari. Unakwenda nje ya nyumba ili uanze safari ndefu. Number 17. Karibu. Karibu is welcome. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Welcome home. Welcome home. Karibu nyumbani kwangu. Karibu nyumbani kwangu. Welcome to my home. Welcome to my home.
Karibu nyumbani kwangu ukutane na familia. Karibu nyumbani kwangu ukutane na familia. Welcome to my home to meet the family. Welcome to my home to meet the family. Karibu nyumbani kwangu ukutane na familia ili wakufahamu. Karibu nyumbani kwangu ukutane na familia ili wakufahamu. Welcome to my home to meet the family so they can get to know you. Welcome to my home to meet the family so they can get to know you. Nyumbani is home. Nyumbani kwangu, my home. Ukutane na familia, to meet the family. Ili wakufahamu, so they can get to know you. Karibu nyumbani, karibu nyumbani kwangu. Karibu nyumbani kwangu ukutane na familia. Karibu nyumbani kwangu ukutane na familia ili wakufahamu. Number 18, kufanya, to do. Ninafanya mazoezi. Ninafanya mazoezi. I am doing exercise, or you can say I am exercising. Ninafanya mazoezi ili niwe na afya. Ninafanya mazoezi ili niwe na afya. I am doing exercise so as to be healthy. I am doing exercise so as to be healthy. Ninafanya mazoezi ili niwe na afya na kupunguza uzito. Ninafanya mazoezi ili niwe na afya na kupunguza uzito. I am doing exercise so as to be healthy and lose weight. Ninafanya mazoezi ili niwe na afya na kupunguza uzito kidogo. Ninafanya mazoezi ili niwe na afya na kupunguza uzito kidogo. I am doing exercise so as to be healthy and lose a bit of weight. I am doing exercise so as to be healthy and lose a bit of weight. Mazoezi, exercise. Ili niwe na afya, so as to be healthy. Na kupunguza uzito, and lose weight. Uzito kidogo, a bit of weight. Ninafanya mazoezi. Ninafanya mazoezi ili niwe na afya. Ninafanya mazoezi ili niwe na afya na kupunguza uzito. Ninafanya mazoezi ili niwe na afya na kupunguza uzito kidogo. Number 19, kuongea means to speak in English. Ninaongea haraka. Ninaongea haraka. I speak fast. I speak fast. Ninaongea haraka pale tu nikiongea Kiswahili. Ninaongea haraka pale tu nikiongea Kiswahili. I speak fast only when I speak Swahili. I speak fast only when I speak Swahili. Ninaongea haraka pale tu nikiongea Kiswahili, sio Kiingereza. Ninaongea haraka pale tu nikiongea Kiswahili, sio Kiingereza. I speak fast only when I speak Swahili, not English. I speak fast only when I speak Swahili, not English. Ninaongea haraka pale tu nikiongea Kiswahili, sio Kiingereza. Usinicheke. Ninaongea haraka pale tu nikiongea Kiswahili, sio Kiingereza. Usinicheke. I speak fast only when I speak Swahili, not English. Don't laugh at me. Haraka is fast. Pale tu nikiongea Kiswahili. Only when I speak Swahili. Sio Kiingereza, not English. Usinicheke. Don't laugh at me. Ninaongea haraka. Ninaongea haraka pale tu nikiongea Kiswahili. Ninaongea haraka pale tu nikiongea Kiswahili, sio Kiingereza. Ninaongea haraka pale tu nikiongea Kiswahili, sio Kiingereza. Usinicheke. Number 20. Kuogelea.
Kuogelea is to swim. Siwezi kuogelea. Siwezi kuogelea. I can't swim. I can't swim. Siwezi kuogelea kabisa. Siwezi kuogelea kabisa. I can't swim at all. I can't swim at all. Siwezi kuogelea hata kidogo, si katika bwawa. Siwezi kuogelea hata kidogo, si katika bwawa. I can't swim at all, not in the dam. I can't swim at all, not in the dam. Siwezi kuogelea kabisa, si katika bwawa wala katika ziwa. Siwezi kuogelea kabisa, si katika bwawa wala katika ziwa. I can't swim at all, not in the dam nor in the lake. I can't swim at all, not in the dam nor in the lake. Kuogelea is to swim. Kabisa, at all, si katika bwawa, not in the dam, wala katika ziwa, nor in the lake. Siwezi kuogelea. Siwezi kuogelea kabisa. Siwezi kuogelea hata kidogo, si katika bwawa. Siwezi kuogelea kabisa, si katika bwawa wala katika ziwa. That is the end of today's lesson. If you want to learn another topic about Swahili word of the day, please click cards attached here. And don't forget to like, subscribe, comment, share, share and share to interested parties. Thank you in advance.